Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana hapa katika YouTube channel pendwa ya Chuzi Mapenzi. Niite mjumbe Taila Chizi wa Mapenzi. Kama ndio mara yako ya kwanza unatembelea katika channel hii, tafadhali na kusi usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata video zetu na matangazo yetu mara tu tunapoweka katika channel hii. Na utakuwa umefanya jambo jema zaidi kama uta like, kushare na comment mara tu baada ya kuangalia video zetu. Na pia kama utakuwa tayari ulisha subscribe katika channel hii, basi niseme kwamba asante na endelea kuwa pamoja nasi. Leo tunakwenda kuzungumzia utamu wa mwanamke mwembamba, raha ya kutombana na mwanamke mwembamba. Mwanamke mwembamba, kama utabahatika kutombana na mwanamke mwembamba na ukabahatika kumpata mwanamke ambaye pia ni mjuzi katika mambo hayo, hakika hautajutia. Kwa sababu wanawake wembamba ni watundu sana katika sita kwa sita, na asilimia kubwa wamekuwa ni wabunifu sana katika kutombana, sababu mwanamke mwembamba ni mwepesi na ni rahisi kumkunja vyovyote vile ambavyo wewe unavyotaka. Hata kama ukitaka kumkunja kama samaki, sawa, yeye anakaa tu. Na ukitaka kumbeba, ukamweka kiunoni, ukatombana naye huku unatembea, mwanamke mwembamba kwake pia ni sawa. Alkadhalika, asilimia kubwa ya wanawake wembamba wamejaliwa kuwa na kuma zenye vina virefu. Kwa hiyo wewe mwanaume, kama ubao wako ni mkubwa, basi hapa ndo mara pake, kwa sababu hautamsikia mwanamke mwembamba akipiga kelele za kwamba anaumia. Sana sana tu utakachokisikia kutoka kwake ni miguno, ile miguno ya kuashiria kwamba miguno ya mahaba, ni miguno ya utamu. Hiyo ndo raha bwana ya kutombana na mwanamke mwembamba.